Hatujapewa bure. Tumeelewana vizuri jamani? Na hizi kazi za majenzi ni kazi yako mhandisi kujiridhisha.
Katika mwendelezo wa ziara zake za kikazi, mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James amefika katika tarafa ya Isimani iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa kwa lengo la kuhamasisha shughuli za maendeleo, kukagua hali ya utoaji huduma za kijamii yaani afya, elimu, umeme na maji, kukagua utekelezaji na hatua iliyofikiwa katika ujenzi na uboreshaji wa miradi ya maendeleo, pamoja na kufanya mkutano wa hadhara kuzungumza na wananchi, kusikiliza na kutatua kero na changamoto zao.
Unasikia vizuri? Tumeshatengeneza mradi mkubwa huu, hatushindi kutiririsha maji. Na uzuri hapa maji yapo. Ni swala la kuhakikisha tu vyoo vyote yanafanya nini? Yanatoka. Basi. Ndio jambo la msingi.
Wenyewe mnakiri kwamba eneo la wafugaji limevamiwa.
Limetengwa na.
Mkuu wa kituo hapa yuko wapi?
Katika ziara hiyo iliyofanyika Jumanne ya Agosti 2024, mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James ametembelea na kufanya ukaguzi wa kituo cha afya Isimani ili kujiridhisha na maboresho yaliyofanyika katika kituo hicho.
Iringa oye! Maendeleo oye! Kihorogota oye! Jimbo la Isimani oye! Kamwene, Mnogage. Jamani, mimi ninayo furaha kubwa sana kuwatembeleni. Leo ninayo ziara ya kutembelea kata zote za tarafa ya Isimani, tukiwa na kazi ya kwenda kukagua miradi ya maendeleo, lakini pia kukagua huduma zinazotolewa kwenye miradi yetu, lakini tatu, kuwasikiliza wananchi wenzetu, na mwisho kutoa maelekezo ya serikali juu ya mambo mbalimbali ambayo tunadhani tukishirikiana kuyafanya yatachochea jitihada za maendeleo na ustawi wa watu wetu. Kwa hapa kwenu Kihorogota nimetembelea kituo chenu cha afya, na hapa serikali imewaleteeni zaidi ya shilingi milioni 570 ambazo zimejikita katika kujenga wodi ya wakina mama, jengo la upasuaji, mochwari, nyumba ya watumishi, vyoo na mradi mkubwa wa maji ili kuhakikisha kituo hiki kinatoa huduma ipasavyo. Ipigeni makofi serikali yenu kwa kazi kubwa na nzuri. Hii ndiyo Kihorogota ambayo mheshimiwa diwani na mbunge na mheshimiwa rais waliwaahidi kuwaletea. Uongo kweli jamani? Waliwaahidi kwamba mkiwapa dhamana watahakikisha wanaimarisha huduma za afya, wanasogeza huduma za afya. Zamani kwa wodi tuliokuwa nayo wakina mama pale, tulikuwa na uwezo wa kuwahudumia wakina mama watatu tu kwa wakati mmoja. Lakini kwa mageuzi yaliyofanyika sasa tuna uwezo wa kuwahudumia wakina mama 20 wakajifungua kwa wakati mmoja. Pigeni makofi kwa mafanikio haya makubwa tuliyonayo. Haya ni mageuzi makubwa sana. Lakini hiyo kama haitoshi, tulikuwa tunaleta watumishi hapa lakini wanaishi mbali sana. Serikali ikafanya uamuzi wa kuleta fedha za kujenga nyumba za watumishi. Leo tunao watumishi wengi wanaoishi hapa hapa hospitalini. Na nataka niwahakikishieni mkakati wa kuongeza nyumba za watumishi unaendelea ili watumishi wote waishi hapa hapa hospitalini. Lengo letu hata ikitokea dharura ya saa 8 za usiku, wananchi wetu wa Kihorogota msipate tabu, muweze kuhudumiwa na watumishi kwa sababu watakuwa hapa hapa. Lakini jambo lingine ni kuendelea kuboresha na kuimarisha huduma ili wakina mama, watoto, wazee na wote tunaohitaji huduma za afya tuzipate kwa urahisi na za kwa uhakika zaidi. Lakini jambo la kipekee ni kushukuru sana diwani wetu kwa niaba ya mheshimiwa mbunge. Mkiona mafanikio yanakuja, mjue wawakilishi wenu wanayasema kwa serikali kwamba tunahitaji hiki, tunahitaji hiki na tunahitaji hiki. Na serikali makini wakati wote hufanya maamuzi yake na mipango yake kwa kusikiliza mahitaji yanayowasilishwa na wawakilishi wa wananchi. Nyinyi hapa mnaye diwani makini, makofi mengi sana kwake. Lakini pia mnaye mheshimiwa mbunge makini sana, mpigeni makofi mengi sana kwake. Lakini tunaye mheshimiwa rais anayejali na anayesema kidogo anafanya sana. Pigeni makofi mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi tuna rais hana maneno mengi bwana. Hana maneno mengi. Akitizama huku majengo yanajengwa, akitizama huku madaktari wanaletwa, akitizama huku vifaa vinakuja. Kwa mfano, haya majengo yote, hasa lile jengo la upasuaji ambalo linajengwa pale, jengo halijakamilika bado, fundi anaendelea, lakini vifaa vyote, nasema vyote, yani vyote, mwambie jirani yako vyote vimeshafika. Piga makofi kwa serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunasubiri jengo lile likamilike, tujaze vifaa vyote ndani. Hii kazi yote inafanyika ili mwananchi wa Isimani, mwananchi wa Kihorogota asipate shida ya mambo ya afya. Lakini tunayo bahati ya kuletewa wahudumu bora wa afya, wahudumu bora wa afya, manesi, wauguzi, madaktari. Huyu mama njoo hapa, nani mfawidhi. Pigeni makofi mengi sana mama huyu. Sisi tumebahatika kuletewa madaktari wazuri, wahudumu wa afya wazuri. Hawa tuwalinde, tuwatunze, tuwajali, tuhakikishe wanafanya kazi yao vizuri.
Kama serikali inawatengenezea mazingira bora ya kazi, na sisi tuwatengenezee mazingira bora ya kufanya kazi yao bila shida ya aina yoyote. Na mkivunavuna huko yale maembe, mahindi nini, tubebe kidogo tuwaletee na wao hawa. Tumeelewana vizuri? Wewe bwana unafunga magoli huku alafu hao wanakuokotea mpira huku kila siku bwana. Wewe kazi yako ndogo tu. Unaambia bwana, mtoto wangu wa kwanza kazaliwa hapa, wa pili kazaliwa hapa, mke wangu kaugua juzi kaja hapa, mimi mwenyewe mmenitibu hapa. Leo nimewaleteni debe moja la mahindi ili liwasaidieni na nyinyi madaktari wangu hapa. Tuwatendee wema, watupende, watuhudumie vizuri. Sawa jamani? Ni kweli serikali inawalipa vizuri, lakini na sisi lazima tuonyeshe ukarimu wetu. Mimi nimekuja kidogo tu mmenipiga mbuzi. Wao mlishawaletea hata kuku wao. Maendeleo ya afya we! Kihorogota hoye! Lukuvi hoye! Diwani wetu hoye! Samia we! Sasa tuwajali hawa watu. Juzi nilikuja hapa tulipata mdau akasema mimi nataka niwasaidie wasio wanahangaika na kuni na mikaa, akawaletea majiko ya gesi. Piga majiko ya gesi wote hawa madaktari hapa. Anatuonesha kuwajali madaktari. Sasa na mimi nawaomba mnisaidie jambo moja. Mkiwa mnafurahi na familia kule nyumbani, hakikishe na hawa madaktari wangu hapa wanafanya nini jamani? Wanafurahi. Kwani ukiangua mapapai mawili ukachukua moja ukamletea huyu mama hapa, umepungukiwa nini? Ukivuna viazi vyako ukachukua kamfuko kako kadogo ukampitishia mama huyu, unapungukiwa nini? Tunaonyesha tunawajali, tunawapenda na tunawategemea. Sawa ndugu zangu eh? Matatizo ya afya hayana dakika. Unaweza nikatoka hapa mkuu wa wilaya na tamba na dunda nikafika pale tu Migori, hali ikabadilika. Nitataja jina la mama halitonisaidia. Nitataja jina la katibu tawala halitonisaidia. Nitataja jina la nani, atabaki Mungu na daktari peke yao wanaweza kunisaidia. Sasa lazima tuishi nao vizuri, ili hata siku ukirosa, huyu baba bwana anatupenda sana, hebu pambaneni afya yake ikae vizuri sana. Sio ukiugua unasema tena ni bora aende huyu. Maendeleo oye! Jambo la mwisho kabisa ndugu zangu, naomba tuyatunze maendeleo haya ambayo tumeyafikia. Tumepata majengo mazuri, vifaa vya kisasa, tuvitunze ili vitusaidie kwa muda mrefu. Kumbukeni zamani tulikuwa tunatoka hapa huduma tunazifuata wapi jamani? Sasa kila kitu kiko hapa. Upasuaji unafanyika hapa. Zamani tulikuwa tukipata hata misiba, mwili tunapeleka wapi? Mjini. Sasa hivi mochwari inajengwa hapa hapa. Hapa hapa. Kwa hiyo ikitokea Mungu akamchukua yoyote katika sisi, hatuna sababu ya tuta kuhangaika kupeleka mochwari ya wapi. Hapa hapa tutahifadhi mwili wetu, tutapanga siku ya mazishi kwa utulivu, tutamzika ndugu yetu mwili ukiwa bado ni salama kabisa. Haya yote yanawezekana. Sasa jambo la mwisho, kwa sababu nimekutana na nyinyi juzi, Mheshimiwa Rais ametupa heshima. Katika watu waliowaamini ndani ya nchi yetu kwenda kumsaidia ni pamoja na mbunge wetu wa Isimani, Mheshimiwa Lukuvi. Tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais amemwamini mbunge wetu kwenda kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Sasa kama mbunge wetu kaaminiwa, maana yake sisi tumeaminiwa wana Isimani. Kazi yetu ni kumuombea mbunge wetu ili hiyo kazi aliyopewa aifanye vizuri, iwe na mafanikio. Akifanikiwa Lukuvi, tunaheshimika sisi. Akiharibikiwa, tumeharibikiwa sisi. Sasa hawa watu wa Isimani hawa bure kabisa. Lakini akifanya vizuri sasa, bwana, watu wa Isimani ukiwapa kazi ni balaa. Sisi tumeelewana vizuri eh? Tumuombee mbunge wetu. Akija tukikaa naye tumshauri vizuri, tumtie moyo ili hiyo kazi aifanye vizuri.
Baada ya hapo, DC Kheri James amefika mpaka chanzo cha maji Izazi kuangalia maendeleo ya chanzo hicho katika kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa tarafa ya Isimani.
Ndugu zangu, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamwene mnogage. Ndugu zangu, leo nilitembea kuja kuangalia hali ya mradi wetu wa maji. Kama mnavyofahamu kwamba serikali inaendelea na dhamira yake ya kuimarisha huduma ya maji na kuboresha miundombinu ya maji ili kila mwananchi popote alipo apate huduma ya nini? Ya maji. Na sisi wote tunafahamu kwamba maendeleo yetu yanahitaji maji. Kwanza kwa ajili ya matumizi ya kila siku, lakini pili kwa ajili ya shughuli zetu za uzalishaji mali, lakini tatu kwa ajili ya huduma zetu za kimwili na kiakili. Maji yanahitajika kwa ajili ya mapishi, yanahitajika kwa ajili ya kuoga, yanahitajika kwa kila kitu. Kwa msingi huo maji si anasa bali ni huduma ya msingi kwa kila raia. Na kwa msingi huo basi tunajitahidi na tunaendelea kufanya jitihada ya mara kwa mara kupitia Wizara ya Maji na mamlaka za maji mjini na vijijini kuhakikisha tunajenga miundombinu ya maji, lakini pia tunasimamia utoaji wa huduma za maji. Kwa hapa kwetu katika jimbo la Isimani na kata yetu ya Izazi imeletwa zaidi kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 imekuja bilioni 1.7 kwa ajili ya kufanikisha mradi wa maji. Na nyinyi sasa ni mashuhuda kwamba tija yake inaonekana katika huduma za maji zinazoletwa kwenye maeneo yenu. Ujumbe wangu mkubwa wa kwanza, ni tuhakikishe miradi hii inakuwa endelevu. Endelevu kwa maana gani? Tuitunze, tuilinde, iendelee kutuhudumia kwa muda mrefu zaidi. Lakini jambo la pili, tutoe ushirikiano kwa wataalamu wetu wa mamlaka za maji. Pale zinapotokea changamoto za uharibifu wa miundombinu, tutoe ushirikiano kwa wakati ili kuhakikisha changamoto hizi haziathiri utoaji wa huduma. Lakini jambo la tatu, sisi wenyewe tuyatumie maji kwa tija. Isifikie wakati kwa sababu maji yameletwa basi unafungua bomba tu maji yanamwagika. Hapana. Maji yetu yatumike kwa ajili ya kilimo, maji yetu yatumike kwa ajili ya ufugaji, maji yetu yatumike kwa ajili ya shughuli za nyumbani bila kupata hasara katika matumizi haya. Sawa ndugu zangu? Na ibada pia, na maji pia yanatumika kwa ajili ya ibada. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulisisitiza kwa mamlaka yetu ya maji, hakikisheni kule tulipopeleka mabirika kwa ajili ya shughuli za ufugaji, wafugaji wanapewa elimu ya kutosha kuhusu namna ya kutumia yale mabirika tuliyoyaweka. Lengo letu wafugaji wetu wasitembee umbali mrefu kufuata nini jamani? Maji. Wafanye zero grazing, wafugie sehemu ile ile, walishie sehemu ile ile, na maji yapatikane maeneo yale yale. Hii inapunguza uharibifu wa mazingira na migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Kwa msingi huo, naomba tulisisitize hili Mheshimiwa Diwani, kila tunapopata nafasi ya kukaa na wafugaji tuendelee kuwaelimisha matumizi bora ya mabirika ya maji tuliyowapelekea na tuwasimamie, na kama ziko changamoto zinazoathiri mabirika tuliyowapeleka tukazitatue ili waendelee kupata huduma kwa ajili ya uoshaji wa mifugo na unyweshaji wa mifugo. Jambo la mwisho kabisa, serikali yenu itaendelea na inaendelea kuhakikisha kule ambako changamoto bado zipo, ziwe za maji, ziwe za afya, ziwe za barabara, tunaendelea kuzitatua kwa wakati ili kila mwananchi aone raha na furaha ya kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona maendeleo yetu yanagusa maisha ya watu wetu, na jukumu letu kama viongozi ni kuangalia kila huduma tunayoipeleka kama ina changamoto zitatuliwe kwa wakati, na kama hatuna uwezo wa kuzitatua tuwasilishe taarifa kwenye mamlaka zinazohusika kwa wakati ili hatua zichukuliwe. Maendeleo hoye! Izazi hoye! Kwa hiyo tuchape kazi ndugu zangu, na Mheshimiwa Diwani tukutakie kila laheri, tuendelee kupiga kazi jamani, asanteni sana. Haya haya.
Kwa upande wa elimu, DC Kheri James ametembelea shule ya sekondari Izazi na shule ya sekondari Nyerere zilizopo katika tarafa ya Isimani kwa lengo la kukagua maendeleo ya taaluma kwa wanafunzi katika shule hizo, ambapo amepata wasaa wa kuzungumza na walimu wa shule hizo ili kuwahamasisha kuendelea kusimamia utoaji elimu bora na malezi bora kwa wanafunzi wao.
Kwa jambo nilotaka kulisema leo, ndugu mkuu wa shule, kwanza ni kuwapongeza walimu wetu ambao mmepewa dhamana ya kuwalea watoto wetu hapa kwa maana ya maadili na malezi ya kitaaluma. Hili ikiwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuendelea kuwatia moyo katika kazi yetu kubwa tunayoifanya. Sisi tumepewa jukumu la kuitengeneza aina ya Tanzania tunayoitaka kesho. Malezi yenu, ufundishaji wenu utaamua taifa la namna gani tulirithishe nchi kesho ya safari. Lakini hiyo kama haitoshi, nyinyi ndio sehemu ya kwanza ya kuwa chemchemi ya fikra mpya za Watanzania wetu. Kama tunataka Tanzania ya vijana ambao wanaamini katika ubunifu, tunawatengeneza sasa. Kama tunataka Tanzania ya vijana ambao wanahitaji kujitegemea kikweli kweli, tunawatengeneza sasa. Kama tunahitaji kutengeneza Tanzania ya walalamikaji, tunaitengeneza sasa. Kama tunahitaji kuwa Tanzania ya wategeaji, tunaitengeneza sasa. Kwa hiyo nyinyi walimu mliopewa dhamana ya kuwalea vijana hawa, mmepewa dhamana ya kuamua the kind of nation we want to have tomorrow. Aina ya taifa tunalohitaji kesho litaamuliwa na aina ya malezi mnayowapa leo. Hii jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili nataka niwaambieni, pamoja na kazi kubwa na nzuri mnayoifanya darasani, but you guys have to turn yourself into as mwe inspiration. Mtengeneze namna ya kuwa inspiration. Mfanye kitu nasema you have to inspire the generation that comes. Pamoja na kumfundisha mtoto, lakini mtamanishe mafanikio, mhamasishe katika mafanikio. Na katika kuhamasisha, wahamasisheni watoto ambao mnaona mlengo wao ni wa sayansi, basi watamanisheni mambo yanayotokana na masomo ya sayansi, ili wasije wakaishia kidato cha 4 wakaenda kidato cha 5 na 6 na kusoma vitu vingine. Watamanisheni matokeo ya kuwa wanasayansi wazuri mbele ya safari. Wale ambao mnaona ni wabobezi katika masomo ya lugha, ni muhimu mkaendelea kuwaimarisha, kuwatamanisha ni nini matokeo yatakuwa endapo watakuwa wana lugha wazuri mbele ya safari. Lakini hiyo kama haitoshi, wapo watoto ambao mnaona kabisa wanapokwenda wanafanya vizuri sana katika masomo ya fizikia, masomo ya kemia, watengenezeni waone kabisa kumbe kupitia kemia nitafika pale. Lakini jambo lingine, kwa sababu yako madarasa ya mitihani kama kidato cha pili, kidato cha nne, na wapo wale kidato cha nne ambao wanakwenda kidato cha tano na ngapi na sita. Muanze kuwatengeneza kimkakati, kufahamu kwamba wana jukumu la kwenda kuchagua aina ya masomo watakayosoma kidato cha tano na sita. Muambie kabisa kama unapokwenda kuchagua masomo, kwanza angalia interest yako. Una interest gani wewe katika masomo yako? Katika kesho yako una interest gani? Lakini pia angalia ability yako, una uwezo gani kwenye masomo gani? Unapoenda kuchagua masomo, chagua kulingana na ability ulionayo. Lakini pia wahamasisheni wachague kulingana na future career.
Wanataka kuwa nani huko kesho? Isije kama mtoto anatamani kuwa mwanasayansi alafu unampiga chepuo kwenye masomo ya Kiswahili na Kiingereza. Tumeelewana vizuri? To insist kwenye ability, to insist kwenye interest, to insist kwenye nini? Future career. Ili mtoto anapokuwa anasema kwamba mimi nimejiorienti kwenda kusoma CBG, kusoma HKL, kusoma PCM, anayasema hayo akiwa tayari anao msingi wa ability, interest na future career yake. Lakini anayeweza kumjenga huyu mtoto kuyasoma haya masomo vizuri leo kama foundation ya kesho ni wewe mwalimu tuliokupa dhamana hapa ndani. So let us take that seriously. Lakini pia tengeni muda wa kukaa nao nje ya masomo. Unajua mtoto unaweza ukiwa kila saa anakuona unaingia na fimbo na kitabu na fimbo na kitabu, kuna baadhi ya mambo hawezi kukuelewa kwa sababu anakuwa ana concentrate kwenye kile kilichokuleta darasani. Lakini mkiwa na programs ambazo zinawasaidia kuwa nao watoto friendly, like a brother, like a father, like a patron, na wale watoto yako mambo mengi sana watashare na nyinyi, ikiwemo ndoto zao za baadaye. Watoto wengi hawapati space ya kukaa na wazazi nyumbani. Hiyo space umepewa wewe mwalimu shuleni. Kwa hiyo tunakutegemea sana uitumie hiyo fursa kumjenga huyu mtoto, kwanza kutamani masomo, kuyapenda masomo na kuiona kesho yake kupitia nini? Masomo. Na hili mkilifanya vizuri, ndugu zangu, nataka niwaambieni kwamba katika muda usiokuwa mrefu kutoka sasa tutaanza kuona mabadiliko ya fikra ambayo yatabadilisha mtazamo na hatimaye matendo na mwenendo wa watu wetu utabadilika. Kwa sababu gani? Kuna mwalimu ambaye ameamua kubadilisha perception, kubadilisha thinking ya watu wetu. Kwa hili jambo niliona ni muhimu sana kushare na nyinyi. Lakini jambo lingine ambalo ningetamani mlifanya vizuri, endeleeni kusimamia malezi ya watoto. Endeleeni kusimamia malezi ya watoto.
Vilevile DC Kheri James amefanya mazungumzo na viongozi wa dini, wavuvi na wafanyabiashara katika mkutano uliofanyika katika ukumbi wa parokia ya Migori, ambapo mambo mengi yamejadiliwa ikiwemo mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na watoto, masuala ya malezi bora, uvuvi haramu na hatari ya mamba na viboko waliopo katika bwawa la Mtera.
Ndugu zangu, katika mazungumzo yangu ya leo ambayo natambua hapa wapo viongozi wa vyama vya siasa vyote, wako viongozi wa dini zetu zote, wako watumishi wa umma, yako makundi ya wafugaji, wavuvi, wakulima, wako viongozi wetu wa vijiji na vitongoji. Wote hawa niliona ni busara leo tupate kikao kifupi cha kuzungumza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwapongezeni kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hili jipigeni makofi mengi sana ndugu zangu. Wakulima mmeendelea kulima vizuri, ndio maana hatuna njaa katika eneo letu. Wafugaji mmeendelea kufuga vizuri, ndio maana tunafanya biashara ya mifugo na pesa zinaingia kwenye halmashauri yetu. Wavuvi wameendelea kuvua na tunapata kitoweo na biashara ya uvuvi inafanyika vizuri. Lakini hiyo kama haitoshi, watumishi wameendelea kufanya kazi nzuri ya kuwatumikia na kuwahudumia wananchi wenzetu. Lakini viongozi wa dini, wakati serikali inahangaika na viwiliwili, nyinyi mmeendelea kuhangaika na roho za watu wetu, ili wawe na utulivu, wawe na utii, wawe na uchamungu, ili uhalifu uweze kuondoa kwenye jamii yetu. Lakini pia viongozi wa kimila ambao wametusaidia kulinda desturi na mila zetu ambazo zinajenga umoja na mshikamano wetu, mmeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo jipigieni makofi mengi sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Ndugu viongozi wenzangu, katika mazungumzo yetu ya leo nataka nizungumzie mambo makubwa machache. Jambo la kwanza likiwa ni umoja na mshikamano, jambo la pili likiwa ni usalama, jambo la pili ni changamoto za ukatili katika maeneo yetu, jambo la nne likiwa ni mazingira, na jambo la mwisho likiwa ni kilimo, ambacho ukizungumzia kilimo lazima uzungumzie na nini jamani? Na ufugaji.
Pia DC Kheri James amepata wasaa wa kuteta na kundi la wakulima na kundi la wafugaji kwa lengo la kurejesha mahusiano mazuri kati yao ili kuondoa migogoro inayopelekea kuibuka kwa ugomvi kati ya wakulima na wafugaji wakigombania mipaka ya ardhi katika tarafa ya Isimani.
Kuna namna wakulima watakwenda kwa wafugaji na hakuna namna wafugaji watakwenda kwa wakulima. Na ikitokea hivyo, manake ni watu wameamua kukanyaga utaratibu uliowekwa na kijiji. Na kama wanakiuka utaratibu, ziko hatua za kuchukua. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu Mbwereli, Maktopola, Kinyali, GN ipo. Lazima wataalamu wa ardhi waisome GN na kila mmoja ajue GN iko wapi, kwa maana ya mipaka iliyoainishwa sheria. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ninachokielekeza hapa, yuko wapi afisa ardhi yule? Ninachokielekeza hapa na kule nimeelekeza siku ya Alhamisi asubuhi, mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe wako wa serikali ya kijiji mtawapokea maafisa ardhi hapa pamoja na viongozi wa jeshi la polisi. Mtapita kigingi kimoja mpaka kigingi cha mwisho kuonyesha kijiji kwa hapa na Mbweleli ni hapa, kwa hapa na Maktopola ni hapa, kwa hapa mpaka kigingi cha mwisho. Tumeelewana vizuri? Tukishaijua ile mipaka kama ilivyowekwa kwenye GN, Umeelewa vizuri? Mimi nitarudi hapa kufanya mkutano wa kijiji cha Mbweleli na Makutupora. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu muwe na amani, na kwa sababu mmeshaniambia kwamba jambo hili mmejaribu kulitatua kwa muda mrefu na halijashughulikiwa, hebu Mungu atupe kibali tuishughulikie, tulimalize. Tumeelewana vizuri eh? Nia zetu zikafanyike kuwa baraka na nia zetu zikafanyike kuwa ni njia ya kumaliza hili tatizo. Na mimi natafuta baraka hapa, maana Mungu anasema heri ya wapatanishi, maana wataurithi ufalme wa nani? Kwani mimi sitaji kuingia mbinguni? Sasa bwana, oh, nataka mpatane. Lakini mazungumzo ni muhimu sana. Leo nimezungumza na wale wakiwa kule na nyinyi nimezungumza na nyinyi mkiwa huku, lakini siku hiyo nataka tuzungumze tukiwa pamoja. Maandiko yanasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akiishi tena. Kwa nini? Wewe ni nani ukatae umoja bwana? Tumeelewana vizuri eh? Basi jipigieni makofi, tukutane baada ya kazi yetu nzuri.
Katika kuhitimisha ziara yake, DC Kheri James amefanya mkutano wa hadhara kuzungumza na wananchi wa tarafa ya Isimani waliokutana katika kata ya Migori kusikiliza na kutatua kero na changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi wa haraka ili maisha yaendelee na kazi pamoja na shughuli nyingine ziweze kuendelea vyema katika tarafa ya Isimani.
Mimi na wewe oye! Ndugu wananchi wenzangu, wana Migori, ndugu viongozi wote tulioko hapa, kwanza kabisa niwashukuruni sana kwa kuitika wito wa mkutano huu. Nafahamu kwamba kata yetu ya Migori na vijiji vyake vyote ni vya wakulima na wafugaji, watu wenye shughuli nyingi za kufanya. Kitendo cha kuitwa kwenye mkutano mkaja ni ishara ya kuiheshimu serikali yenu, kuipenda serikali yenu na kuitumia haki yenu ya kushiriki katika kupanga, kuamua na kutoa mwelekeo wa maendeleo katika maeneo yenu. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote mliohusika katika kuandaa na kuwaalika wananchi kuja hapa. Ndugu zangu, nimekuwa kwenye kata yenu hii kwa muda mrefu leo. Nadhani tangu mchana nimekuwa hapa kwa ajili ya kukagua shughuli za maendeleo, kukutana na watumishi wa serikali, kukumbushana maelekezo mbalimbali, kukutana na viongozi wenu wa dini. Lengo ni kuendelea kujenga umoja na mshikamano na kukumbushana wajibu wa msingi wa sisi wananchi, viongozi na serikali katika kuimarisha huduma, kujenga umoja, kusimamia usalama na kuyasimamia mambo yote ambayo yanajenga umoja na mshikamano katika maeneo yetu. Lakini kwa kutambua kwamba serikali hii ni ya wananchi, nisingeyafanya hayo yote bila kuja kuwasikilizeni na nyinyi. Kwa hiyo kabla mimi sijasema chochote, nataka niwasikilize nyinyi. Au mnasemaje jamani? Na nyinyi si mna mambo ya kuniambia? Mko tayari kusema na mimi? Wangapi wana mambo wanataka kuongea na mkuu wa wilaya niwaone? Haya, naomba wenye mambo wasimame pale. Wale ambao wanasema mkuu, leo tuna jambo na sisi tuna jambo hili, tuna swali hili, tuna ushauri huu, tuna maoni haya, njooni msimame pale, mpewe microphone tuanze kuzungumza. Sawa jamani? Nikishamaliza kuwasikiliza nyinyi na nyinyi mtanisikiliza mimi, au mnasemaje? Basi jipigeni makofi tuanze zoezi la kuwasikiliza.